Karibu sana kwenye Ujasiriamali siku ya leo. Tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya maji multipurpose liquid soap nzito kabisa kama inavyoonekana siku ya leo. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises, lakini pia nimeweza kukuandalia kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho ndani yake nimekuandikia masomo zaidi ya 21 ikiwemo hii sabuni ya maji ambayo tunaenda kuitengeneza siku ya leo. Vile vile kuna magrupu ambayo nimeandaa kupitia WhatsApp namba 0783 500 971. Iwe unahitaji kitabu au unataka magrupu ya kujifunza WhatsApp, basi utanitext kupitia namba hizo. Hatua ya awali tunaweka chumvi. Baada ya kuweka chumvi tunaweka siles. Na chumvi nzuri ambayo inapaswa kutumika, basi tumia chumvi ya mawe kwa ajili ya kupata matokeo mazuri zaidi. Endapo utatumia chumvi iliyosagwa ni sawa, unaweza kutumia, lakini matokeo ambayo utayapata katika sabuni ambayo umetumia chumvi ya mawe yanaweza yakawa ni bora zaidi kuliko ile chumvi ambayo umetumia iliyosagwa. Kwa tumia siles, tumia chumvi kulingana na kiwango au kiasi ambacho umepangiwa kutumia kulingana na ratio ya maji. Kumbuka kila kitu kinaenda kwa vipimo. Ndio maana wakati mwingi nasisitiza zaidi tumia kitabu au ujiunge na madarasa yetu ya WhatsApp, lipia kama ni darasa ili uweze kujifunza katika uwazi zaidi. Hii ni fursa ambayo unaweza ukazalisha katika ubora mzuri na ukaweza kupata matokeo mazuri zaidi. Karibu sana. Baada ya kuweka chumvi pamoja na siles, hatua nyingine ambayo inafuata tunaanza na ukorogaji. Na kumbuka kwamba siku zote ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Ukoroga na ukiona matokeo fulani mazuri, basi unaweza ukaanza kuadi maji angalau jagi moja kila baada ya dakika kadhaa, 3 au 4, kisha unaweka jagi moja la maji. Ukipata matokeo fulani, basi unaongeza jagi lingine la maji na ukorogaji unaendelea kama kawaida. Kwa kawaida mtaji wa sabuni unaweza kuanza angalau kwa shilingi 30,000. Unaweza ukaanza kwa shilingi 30 na ukapata angalau lita 30. Wastani wa chini kabisa wa sabuni inaweza lita shilingi 2000, lita 5 10,000. Yes, tunaendelea na uzalishaji huku pia na kupa dodoso mbalimbali. Na hiyo hapo nimeweka ni perfume. Napenda kutumia sana perfume ya Bulgam kwa sababu ni perfume ambayo ina manukato mazuri na wateja wengi siku zote wanapenda manukato ya perfume, lakini pia wanapenda uzito wa sabuni. Kwa hiyo kwa wale ambao tunajifunza wanafahamu zaidi kwa sababu tunaelekezana hatua kwa hatua. Baada ya hapo ninaadi jagi la maji na ukorogaji unaendelea kama kawaida. Ukorogaji kuelekea upande mmoja, sio lazima muwe wawili au watatu. Unaweza ukawa mwenyewe na ukatengeneza sabuni yako nzuri kabisa. Na siku ya leo sijatumia mashine, unaweza kuona kwamba natumia mwiko tu wa kawaida wa kukorogea. Kwa nini? Mashine ninayo na kuna video baadhi nimetengeneza kwa kutumia mashine. Lakini natengeneza hivi kwa sababu kuna wajasiriamali wanaanza leo. Na hii hapa pia inatumika kama kuongeza wingi wa povu. Hii hapa inaitwa CDE. CDE ni nzuri zaidi kutumia katika multipurpose soap kwa ajili ya kuboost lile povu, kwamba unaweza mteja akachukua sabuni akatumia kwenye maji ya chumvi asipate matokeo mazuri. Lakini pale unapokuwa umeadd CDE katika sabuni yako unaweza ukapata matokeo ambayo yanaridhisha zaidi. Kwa karibuni tujifunze ujasiriamali. Yamkini una ajira lakini unaweza ukafanya hii hapa kama kazi ya ziada. Lakini kwa wewe pia ambaye unapambana unatafuta kitu cha kufanya, unaweza ukafanya ujasiriamali na ukapata matokeo mazuri zaidi. Hata kama si kwa biashara, basi unaweza ukatengeneza kwa ajili ya matumizi ya kutumia nyumbani na familia, ukaokoa gharama kubwa zaidi ambazo zingeingia kwa upande wa sabuni. Baada ya hapo, ndoo ya pembeni ya pinki ninachukua kiasi cha maji. Kiasi hicho cha maji basi ninaweka hii hapa ni soda ash, soda ash light, tunaifahamu. Kazi yake kubwa ni kuneutralize sulfonic acid. Kumbuka kwamba unapotengeneza sabuni yako, kuna wakati unaweza ukazidisha vipimo vya sulfonic vikashindwa kubalance, mteja wako akatumia akakakamaa mikono, akawashwa au nguo zikapauka rangi. Sababu kubwa hiyo inasababishwa na vipimo kuto kujua vipimo sahihi, ratio sahihi ambazo unapaswa kuzitumia. Kwa hiyo katika video ambayo unaiangalia siku ya leo, utakapoamua kuchukua nakala ya kitabu au kuingia katika magrupu yetu ya WhatsApp, basi utajifunza hatua kwa hatua vizuri kabisa kuzalisha sabuni nzuri katika ubora, lakini pia kisha kufungasha katika mazingira ambayo ni rafiki kwa ajili ya kuwauzia wateja. Na hiyo tumeweka ni sulfonic acid, tumechanganya sehemu moja pamoja na soda ash light na tumeziunganisha pamoja.
Tunaziunganisha pamoja na tunaunganisha huu mkorogo tena, huu mkorogo ambao una sodashi pamoja na sulfonic acid, tunaunganisha ule mkorogo mkubwa ambao ndani yake ulikuwa na silis pamoja na chumvi. Hii ni fursa ya ujasiriamali ambaye mtu yeyote kwa umri wowote, kikubwa tu awe anajitambua, apate elimu ya kutengeneza, kufuata vipimo vya ambata gani muhimu vya kuzingatia, alafu kisha ana uwezo wa kuzalisha yeye kama yeye popote alipo, za biashara au kwa ajili ya kuokoa gharama za nyumbani za sabuni. Unaweza ukatengeneza ya kwako kama hii ukatumia ndani zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo utaadi glycerin, utaadi citric acid, utaadi rangi pamoja na bidhaa zingine nyingi ambazo zinatakiwa. Mwisho wa yote utaweka alkatu kwa ajili ya kuongeza uzito. Perfume ni kitu cha muhimu sana msikilizaji, kwa sababu wateja wengi sana wanaweza wakanunua sabuni kwa sababu kubwa tu kwamba inanukia vizuri, lakini wateja wengine wanaweza wakanunua sabuni tu kwa sababu ya uzito wa sabuni. Kwa hiyo zingatia haya mambo makubwa mawili: uzito wa sabuni, perfume ambayo unaiadi kwenye sabuni yako. Kwa nadi pia alkatu, unaweza kutumia alkatu hapa, lakini sio lazima, unaweza kutumia CMC pia, zitafanya kazi moja. Kwa hiyo karibu sana, kama uko interest na kujifunza ujasiriamali na kualika, namba yangu ya WhatsApp hiyo hapo inaonekana, unaweza ukani text WhatsApp, aidha unataka kitabu kwa ajili ya kuongeza maarifa zaidi au unahitaji darasa, basi utanitext WhatsApp, nitakutumia utaratibu. Ujasiriamali siku zote ni ajira. Kwa hiyo mwisho wa yote utakoroga angalau dakika 10, utaifunika sabuni yako masaa 3, itakuwa imeshusha povu lako, itakuwa tayari kwa ajili ya kufungasha.